Na familia moja katika eneo la Kibarani katika kaunti ya Kilifi inaomba serikali na hata wahisani kujitokeza na kuwasaidia na shilingi zaidi ya milioni 10 kugharamia matibabu ya jamaa wao Suleiman Chibohe aliyepata ajali nchini Vietnam mwezi wa 6 mwaka huu. Na kulingana na Rehema Ismail, mkewe mgonjwa huyo, Suleiman aliyekuwa akifanya kazi ya walimu nchini Vietnam alipata ajali ya barabarani baada ya pikipiki aliyokuwa akiendesha kuhusika katika ajali mbaya. Rehema ameeleza kuwa kufikia sasa familia imetumia zaidi ya shilingi milioni 1 kugharimia matibabu yake.
Mahali imefikia ni Mungu tu ndiye anifutaye machozi, uchungu wote ni mazito nimepitia juu ya mume wangu tangu aanguke.
Toka tuanze mikakati hii mwaka wa 2020 mpaka sasa, naweza kusema wenye ambao tumewarudisha wakiwa wako hai ni 120, na wale ambao tumewarudisha ikiwa wamepoteza maisha kama huyu tuliyemleta juzi kutoka Oman aliyeaga dunia na akaacha watoto twins wawili. Huyo mama alikuwa ni wa 60 kulingana na data ambayo tuko nayo. Lakini kwa nini turudishe maiti na serikali yetu iko hapa?